E bwana, kikubwa pumzi, mengine yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia. Ni siku nyingine tena nikiwa mbele yako hapa, nikiwa nimeshuka kitani na lengo ikiwa ni kuzungumza mawili matatu kuhusiana na soka la Bongo. Na lengo kubwa leo natamani kujua, je, ujio wa Miguel Gamondi pale Singida Black Stars na ujio wa Florent Ibenge pale Azam FC utaweza kuleta mabadiliko ama mapinduzi kwenye ligi yetu kuu?
Hao wote wawili wanakuja kumchekesha aliyenuna tu, hawawezi. Wote wawili kumchekesha aliyenuna.
Wote wanakuja kumchekesha aliyenuna. Ila
Yani hapa mapambano yako sehemu mbili tu. Ni Simba na Yanga. Na Simba tukijipanga vizuri mwakani tunachukua tena ndoo back to back mara nne mfululizo, tunakuja tena ubaya ubwela mwakani unakuja. Ila kwa sasa hivi uongozi wa Simba inabidi ukae ujitathmini. Yanga wametuzidi mbali.
Sawa.
Wachezaji wa Yanga hata tulivyoangalia dabi yetu ile. Sisi tuna mpanzu mmoja, kule kuna mipanzu kibao. Kwa hiyo katika dirisha la usajili wafanye kweli, wasilete ubabaishaji. Ubabaishaji sasa hivi, zama za ubabaishaji zimeisha. Sasa hivi ni zama za kweli. Wenzetu Yanga watu wao wa kuona wachezaji wana jicho la kuona. Sisi bado tunachukua yale manyanya yaliyooza bado.
Turudi pale pale kwenye kumchekesha aliyenuna. Kwa nini useme kwamba Singida hata wafanyaje wanakuja kumchekesha aliyenuna? Yaani tatizo liko wapi?
Tatizo kubwa kule uwekezaji mkubwa, lakini wachezaji wa kule bado wana usimba na uyanga. Akili zao zipo kwa ajili ya kucheza Simba, zipo kwa ajili ya kucheza Yanga. So wafanye mafanikio wao kama wao.
Ndio tatizo. Kwa yaani hilo tatizo tunataka tuliondoa la Usimba na Uyanga.
Ndo shida, ndo source of oil hiyo.
Ndio tatizo hilo linawasumbua wao.
Ndo tatizo linawasumbua wao kule. Hao wachezaji wa Azam akili zao wote, au hao wa Singida akili zao wote kuja kuchezea Simba au kuja kuchezea Yanga. Hazipo akili zao kama mimi nivuke watu wanione mbele. Unaelewa vizuri sijui hapo?
Ndio.
Kuona ndo maana dabi ya hapa itabakia Simba na Yanga, hao wengine wote hao kwa akili zao waje wacheze Yanga, ndo wanaona kama mafanikio yatapatikana kutoka Yanga kwenda mbele au kutoka Simba kwenda mbele, na ndio maana hawawezi kufaulu. Sijui unanielewa vizuri hapo vizuri?
Nakupata vizuri.
Yaani ni sawa sawa kama kuna watu akili zao mikoani wanawaza kuja Dar es Salaam ndo kufanikiwa.
Kufanikiwa.
Kumbe wewe unaweza ukafanikiwa hata ukiwa Mwanza, ukafanikiwa ukawa hata Arusha, ukafanikiwa ukawa hata Kigoma.
Ukafanya kule kule. Nimekupata.
Lakini akili za watu wote wajua, nikienda Dar es Salaam hapa maisha yanakuwa mazuri. Sisi wetu tuko Dar es Salaam, tumezaliwa huku huku sisi. Lakini mbona maisha yetu ya peche ya lolo. Kwa hiyo wao wanatakiwa wakiwa katika klabu ya Azamu au ya Singida, watu wajitume, wawaze kwenda mbele, sio wanawaza Simba na Yanga. Lakini kwa hapa wapinzani ni hawa wawili tu.
Sawa sawa.
Nisikilize mimi, na mwakani na kuhakikishia kama tutakuwa niko hai. Kama hajachukua Yanga tena anachukua Simba. Hakuna cha Azamu, Florent Ibenge wala cha nani. Nisikilize mimi ninachokwambia. Tuombe uhai.
Sawa.
Unajua mapinduzi kwanza yanatoka kwenye kabineti ya uongozi. Kama umemleta kocha mzuri, lakini kutokana na falsafa ya uongozi jinsi ilivyo, bado ikawa kocha hana ishi yoyote pale. Yaani hawezi kuleta changamoto yoyote kutokana na nini? Kabineti ya uongozi inakuwa haijakaa sawa. Umeona? Lakini kama wakijitahidi kufuata kwa mfano maneno ya huyu nani Ibenge. Ibenge alisema kwamba kama Azamu tutakuwa na mshikamano mmoja, basi tunaweza tukaifikisha kwenye nchi ya ahadi.
Nchi ya ahadi.
Unaona? Lakini Singida ni timu mzuri sana. Kwa kweli Singida ni timu mzuri. Mimi nashindwa kuelewa kwamba wanafeli wapi.
Watu wanawatania wanasemaga eti ndugu zenu.
Hapana. Hapana, kama ingekuwa ndugu zetu, wewe umeona shirikisho hapo FA, CRDB. Yeah? Jinsi walivyokuwa wanapambana, lakini kutokana na ukubwa wa Yanga na uzoefu wa Yanga na jinsi Yanga inavyocheza mpira, Singida bado ilionekana kwamba wanafanya makosa mengi sana.
Sawa, Masa Gamondi yuko pale. Unaiona ikifanya chochote?
Gamondi kama Gamondi ataipeleka mbali Singida kabisa yani. Endapo kama watamwelewa Gamondi, kwa sababu Gamondi huwa ni mtu aliyonyooka, hapendi kupindapinda. Umeelewa? Maana Gamondi huwa mara nyingi sana wewe ukiwa kidogo mbabaishaji anakubwagia timu yako. Yaani ukifuatilia timu zote alizofundisha Gamondi, timu ambayo ameishi miaka mingi ni Yanga peke yake. Kutoka Uarabuni huko sijui wapi wapi, Yanga ndipo alipodumu Gamondi. Umeelewa? Kwa hiyo kama Singida watakuwa wamenyooka na Gamondi, atawafikisha kwenye nchi za ahadi kweli.
Sawa, kile ujio wa hawa makocha unaweza kuleta mapinduzi kwenye ligi kuu ya NBC, kwa maana kwamba kuutoa ule Usimba na Yanga kwenye ligi yetu.
Inawezekana, lakini ligi inayofuata itakuwa na bato sana. Kwanza makocha, yaani makocha kwanza, makocha wanakuja yani makocha bora yani. Sina uhakika kabisa kwamba naweza kaitoa Simba na Yanga, lakini bado itakuwepo. Yaani ligi inayofuata ya msimu 25 26 Itakuwa ligi bora inaweza. Kama kando kando itakuwa hamna, yani kisema bwana ligi ichezwe ligi kali. Maana wale makocha wakubwa washapita vilabu vingi yani. Kwa hiyo bado itakuwepo kweli ligi msimu ujao. Na uhakika wao.
Sawa, bato itakuwepo ila huna uhakika wa kuutoa Simba na Yanga.
Yaani uhakika wa kutoa Simba na Yanga, majanti mwanangu. Simba na Yanga majanti. Akifeli huyu sio msimu hapa atafeli huyu. Lakini bado litakuwepo kutokana na makocha waliokuwepo waliokuja msimu huu.
Sawa, bwana Mshamwe, najua ni mshabiki wa Simba.
Safi.
Lakini hutamani hata siku moja kuona klabu nyingine inabeba ubingwa ligi kuu bara una mfululizo timu nyingine inakuwa bora?
Hiyo kwanza inakuwa vizuri sana kama klabu nyingine itapatikana kubeba ubingwa. Ukitoa Simba na Yanga, bado itakuwa ligi yetu ina prove kwamba kuna mtu, yani kuna timu nyingine ambayo inaweza kufanya vitu mapinduzi, lakini baba wafanya kazi kweli kweli. Lakini mimi napenda kweli. Napenda hata timu nyingine ichukue ubingwa hata mara mbili ili changamoto ziwepo kwenye mpira, mpira ndio unakuwa hivyo.
Sawa, baadhi ya watu wanasema kwamba kwa timu kama Azam haiwezekani kwa sababu viongozi wenyewe wana Usimba na Yanga. Kwa hiyo hilo jambo yani ni la kufikirika. Unakubaliana nao?
Hilo mimi sikubaliana nalo. Siwezi kukubaliana, kwani Azam hajawahi kuchukua ligi kuu Tanzania bara?
Alishachukua 2015.
Alishachukua, Simba na Yanga haijakuwepo.
Ilikuwepo.
Viongozi hao wanasema bwana wanakuwepo wapo na Simba na Yanga, Azam hajakuwepo.
Walikuwepo.
Kwa hiyo ukijipanga vizuri, timu yako ikawa bora, ubingwa unachukua.
Kabisa.
Yaani kabisa.
Sawa.
Kwa Singida mabadiliko mimi sitegemei kuyaona. Hata wakimleta pale bado naona kuna changamoto. Kwa nini? Changamoto ya Singida ni kwamba, na sio Singida, hata Azam, changamoto ya hizi timu zimekuja kuchallenge Simba na Yanga na kuchallenge kwenye ligi, lakini bahati mbaya wale wanaozisimamia au kuziongoza au kuzidhamini nao ni wafuasi wa timu hizo Simba na Yanga. Kwa hiyo zile timu zinakosa ile nguvu ya ndani ya kupambana na Simba na Yanga. Tumeona msimu uliopita yule coach Patrick Aussems alipambana sana na Yanga ile mechi ya Zanzibar, na kulikuwa na vurugu mechi sana kwenye ile mechi mpaka half time yule bwana alikuwa kama ameshawini ile mechi, lakini kilichokuja kutokea baada ya ile mechi akaondolewa, kwa sababu ukiwauliza hamna sababu ya msingi.
Kwa hiyo wadhamini na viongozi wa hizo timu
Kwa hizo timu ni changamoto. Azam ina mwaka ngapi ni Azam? Lakini wale wa juu ukiwafuatilia ni mashabiki kama sio wa Simba wa Yanga. Kwa hiyo unakuta Azam, kwa sababu kuna huyu jamaa kuzungumza hapa mbele ya mashabiki, mimi siamini kwamba mashabiki wana nguvu kubwa ya kubadilisha kama timu ina mifumo. Tumeona Pyramid. Pyramid haina mashabiki. Berkane haina mashabiki, ina mashabiki wachache sana. Lakini wanafanya vizuri. Huyu kachukua shirikisho, kachukua klabu bingwa. Ile Pyramid ina mwaka wa 6 sasa hivi. Haina mashabiki hao tunawasema sisi. Kwa hiyo impact ya mashabiki kweli ipo, lakini kuna timu kama ina management nzuri, imefocus, mabadiliko yanakuwepo na challenge inakuwepo.
Sawa. Mfano wewe hapo unakupa cheo leo, wewe utakuwa ni mkurugenzi mtendaji wa Azam.
Kwa Azam.
Ungefanya nini cha kwanza?
Kwanza cha kwanza kabisa ambacho kikubwa walitakiwa wafanye, watengeneze management ambayo haina Usimba na Yanga. Wachukuliwe watu professional, kwa sababu Azam ina kila kitu, ina vifaa, ina pichi za kuchezea na timu za vijana. Kwa hiyo kwanza wa focus kwenye kitu kimoja, watengeneze management ambayo inaweza kuwa na transition kwenye timu, kuanzia kwenye vijana kuingiza kwenye timu ya wakubwa. Lakini vile vile wa focus kwenye kuuza wachezaji, wauze wachezaji ili waweze kujiendesha, kwa sababu mimi siamini kama Azam wanajiendesha wenyewe, watakuwa wanajiendesha kupitia viwanda vya Bakhresa. Kwa hiyo ile ni loss, hata kama hatuambiwi ni loss, lakini ukiichunguza kuna harufu ya loss. Azam hawajakaa katika kucompete kwenye mpira, hawajakaa katika kujitangaza. Kwa mfano, wangeuza hisa kwa washabiki Azam, wangejitofautisha na Simba na Yanga. Kwa mfano hapa kulikuwa na matawi ambayo ili ujisajili lazima utoe hela, na ukitoa hela wewe unaingizwa kwenye mfumo wa hisa wa timu. Timu ingeweza kupata washabiki ambao wana maslahi na timu. Azam walikuwa wanaweza kutengeneza maduka ambayo wao wanaweza kuyaendesha kupitia washabiki wao, maduka ya jezi na vifaa vingine, ambapo kama pangekuwa na matawi, ukishatengeneza tawi ili mtu awe, kwa sababu washabiki ili watengeneze sio lazima washangilie tu, waone kuna kitu wanapata kwenye zile timu. Ule Usimba na Uyanga ndio umedominate nchini hapa. Kwa ili upate watu huko waweze kusupport ile timu, lazima kuna kitu waone wanakipata, sio kwa kupiga kelele tu. Wale wanapiga kelele, ikiwa anacheza na Yanga basi atakuwa Simba mshabiki wa Azam, na akiwa anacheza na Simba atakuwa Yanga mshabiki wa Azam. Baada ya pale hana washabiki. Sio kama umeelewa. Kwa hiyo wangekuwa wanatengeneza matawi, wanatengeneza maduka, kuna hisa zinatolewa kwa wale washabiki.
Labda kwa mfano hisa 50,000 kwa kila shabiki atakayenunua kuwa mwanachama, atapata sehemu ya hisa, atapata sehemu ya jezi. Pawe na mfumo fulani ambao unawalazimisha wale washabiki waone kuna kitu wanapata kwenye ile timu, timu zile zitaweza kutoboa. Hizo Singida pamoja na, kwa sababu gharama wanazotumia ni kubwa, lakini ukichungulia Singida unamuona mtu kama Mwigulu huko nyuma. Mwigulu binadamu, akifa Mwigulu Singida imekufa. Tumeona timu nyingi hapo Gwambi na tumeona yule bwana alikuwa na shule, alikuwa anatoa wanafunzi na nini, baada ya ile kuona kwamba hapati maslahi na kajiingiza kwenye ligi kuu afeli. Tumeona Fountain Gate walikuwa wanatoa wachezaji, walipojiingiza kwenye ligi kuu wamefeli. Mkakati wa kukompiti hapana. Kwa wakae watengeneze mkakati wote washabiki. Hao wanaowachukua watu wa Simba na Yanga kuendesha zile timu washafeli kule kwenye Simba na Yanga. Wakija huku wanaita Simba na Yanga na wana njaa zao ziko nyuma. Hiyo ndio changamoto.